Jana nilikuwa na dili naongea na walimu jinsi ya kuwasaidia wanafunzi walioshindikana, ila bad news, huwezi ukawa mtaalamu wa vichwa vigumu kama wewe sio kichwa kigumu. Yaani huwezi ukaelezea ukamfariji mfiwa kama hujawahi kufiwa. Mimi darasa la kwanza mpaka la saba sijawahi kuingia kwenye top 10, sijawahi kuingia kwenye 100 bora. Namba zangu ni za hatari, 160, 184 na 175. Mimi mwezi wa kwanza Januari nafanya mtihani wa hesabu, napata hesabu 7 ya 50. Januari darasa la saba. Mwezi Mei napata hesabu 50 ya 50. Na faulu na kwenda shule ya Kibasila. Mama yangu akaniuliza, hakuna Michael Maundi mwingine shuleni kwenu? Si unanielewa eh? Kwamba akawa na wasiwasi na mimi. Kuna makosa yanafanyika nyumbani. Kawaida watoto wadogo na wenzangu ambao wako nyumbani na watoto wenu, tunapenda sana sifa. Tusipoipata nyumbani, tusipoipata shuleni, tunaitafuta mtaani. Narudia tena, tunapenda sana nini? Sifa. Tusipoipata nyumbani, tusipoipata shuleni, tunaitafuta mtaani. Mtaa unasifia. Mtaa ukivaa katakei unakwambia jembe, jembe umetisha. Mtaa unakwambia mwana, mwana wewe ni noma. Si unanielewa eh? Mtaa hata ukifanya hivi unakwambia mwanangu, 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 jembe, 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 kamanda nakuelewa sana mwanangu. Yaani wewe bonge la mwamba. Nyumbani anafanya kitu kikubwa, hata ushangilii, ushuki. Siku hizi unaweza tuna staili mpya tumeibuni hiyo. Mtoto akikuhadisia kitu hata kama unakijua unashangaa. Yaani umejuaje mwanangu? Anaanza kupata moyo wa kutafuta vitu vingine kukuhadisia. Hasa wewe anaanza kukuambia tu, mama unajua kumbe mto Kirumi uko hivi na hivi. Ah, wewe umejua leo? Huo mto Kirumi uko miaka mingi hapa. Sasa pale unaua uwezo wa mtoto, anasema kumbe huku. Akienda shuleni pia vile vile. Ila mimi mwalimu wangu wa kwanza napata hesabu 7 ya 50, akaniangalia akasema, Michael una akili sana ila uzitumii vizuri. Ndio mtu wa kwanza duniani kumsikia anasema na nini na akili. Mtihani wa pili napata 11 ya 50, akasema we ni noma. Akanikamata, akanibeba, akaniinua juu, akasema we ni mkemia mkuu wa serikali, ananisifia. Mimi napenda sana sifa. No, sio mimi tu, sio mimi tu. Kanisani kwetu kuna kipindi cha kusifu na kuabudu. Wanasema hivi, tunaanza umeinuliwa juu, juu, ni wewe tu Bwana. Ukisifu ya kutosha, ndio Mungu anafanyaje? Anashuka. Sifa sio peke yangu. Si umeelewa eh? Sifa mpaka Mungu anapenda sifa. Usinishangae mimi. Na usimshangae mwanao. Mtoto mdogo ana tabia kukulipa kile unachokiamini. Mtoto mdogo ukimwaminisha anaweza, ukimwaminisha anaweza, unampa deni kubwa sana. Anasema da, hata mama anajua mimi ni kamanda, nisimwangushe mama. Lakini unamwambia mjinga, mpumbavu, mende, paka, anasema hata mama anajua mipaka. Atasoma huyo? Mamake na Ben Carson. Ben Carson, in case you don't know, ni yule mama ambaye mwanae Ben Carson alitenganisha mtu wa kwanza mweusi, sio mtu wa kwanza mweusi, mtu wa kwanza duniani kuwatenganisha watu walioungana ubongo, ni mtu mweusi hapo. Lakini mamake na Ben Carson alikuwa hajui kusoma. Lakini akamwambiaje mwanae, you got everything in here. You got everything in here. Anakuja anafeli, anaambia Ben, you got everything in here. Siku Ben anapangiwa kufanya operation, sauti ya mama ikamjia, you got everything in here. Mama ni nabii kwa mwanae, baba ni profeti. Wenzako wajanja wanasemaje? Huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Una kutengeneza kitu, mtu mwenyewe anajiamini, kumbe mimi ndio nategemewa nyumbani. Anaanza kuwa very serious, lakini anaanza akafanya vituko, anasema hata nyumbani wote wanajua mimi ni zombi. Mwalimu wangu mimi siku moja ilitokea nilimpiga mwanafunzi ngumi darasani. Kumpiga mwanafunzi ngumi, mwanafunzi akaenda kusema kwa mwalimu. Mwalimu akamwambiaje, usicheze na Michael atakuua. Ni kauli mbaya, lakini mimi nikapata sifa, akasema hata mwalimu anajua mimi naua. Yaani kitu kibaya, ila mimi nasifurahi. Binadamu ana tabia ya kukulipa unachokiamini. Kuna kitu kimoja kibaya nimekiona duniani, walimu wengi wenye akili nzuri nyingi Hawatusaidii sisi. Walimu wengi wenye akili nyingi, wao wanavyoamini kama wanavyoelewa wao haraka haraka, na sisi tunaelewa vile vile. Kuna aina nne za wanafunzi mzazi. Kuna kundi la kwanza, wepesi kuelewa na wepesi kusahau. Kundi la pili, wagumu kuelewa, wepesi kusahau. Kundi la tatu ni langu mimi, wagumu sana, sana zinakuwa mbili, wagumu sana sana kuelewa, ila wakielewa hawasahau. Kundi la nne, wepesi kuelewa, hawasahau, au ndio magenius. Acha kumtukana mwanao, mwanao anaweza, mwanao ana nguvu, mjenge mwanao, mwaminishe mwanao, msaidie mwanao. Mwanao ndio investment pekee unayotegemea. Naitwa Michael Mahundi.